Kwa majina naitwa Stephen Elisante, ni kaimu mkurugenzi idara ya uendeshaji wa uchaguzi. Tuko hapa mkoani Ruvuma katika halmashauri ya Manispaa ya Songea kwa ajili ya mafunzo ya wasimamizi na wasimamizi wa uchaguzi. Mafunzo haya yatafanyika kwa muda wa siku 3. Tuna jumla ya wasimamizi wa uchaguzi 5 na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi 10 pamoja na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata 10. Hao wasimamizi wa uchaguzi wameteuliwa na tume kwa ajili ya kusimamia uchaguzi mdogo wa udiwani katika kata 5 ambazo ziko katika halmashauri mbalimbali, na tunawapatia mafunzo ili kuwawezesha kusimamia uchaguzi kwa kuzingatia sheria za uchaguzi, kanuni pamoja na maelekezo ya tume. Kwa hiyo mafunzo haya yatawapa fursa ya kubadilishana uzoefu pamoja na kuzibaini changamoto ambazo zimekuwa zikitokea katika chaguzi zilizopita ili waweze wakaendesha uchaguzi huu kwa vizuri zaidi kwa kuzingatia sheria. Kwa ujumla, tume imetangaza uchaguzi mdogo katika majimbo mawili, jimbo la Muhambwe na jimbo la Buhigwe. Jimbo la Muhambwe ni kutokana na kifo cha aliyekuwa mbunge wa jimbo lile, lakini jimbo la Buhigwe ni baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumteua aliyekuwa mbunge wa jimbo lile Mheshimiwa Dr. Isdori Mpango kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hivyo jimbo lile likawa wazi. Lakini tuna kata 18 ambazo zimekuwa wazi kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo vifo vya waliokuwa wa madiwani wa kata hizo, hivyo kuilazimisha tume kutangaza uchaguzi mdogo ambao umepangwa kufanyika tarehe 16 Mei mwaka huu. Wasimamizi wa uchaguzi ambao tunao ni kutoka halmashauri ya wilaya ya Kilolo, halmashauri ya jiji la Mbeya, halmashauri ya wilaya ya Njombe, halmashauri ya wilaya ya Tunduru pamoja na halmashauri ya wilaya ya Tandahimba. Kwa hiyo hao ndio wasimamizi wa uchaguzi ambao tunao. Lakini kata ambazo zenye uchaguzi katika halmashauri hizo ni pamoja na Miuta ambayo iko katika halmashauri ya wilaya ya Tandahimba, Matembwe katika halmashauri ya wilaya ya Njombe, Kisinga katika halmashauri ya wilaya ya Kilolo, Iwiji katika halmashauri ya jiji la Mbeya pamoja na Ligoma katika halmashauri ya wilaya ya Njombe.